Sasa Belema anaongea na viongozi wake kupitia video call na wanamuuliza vipi principal anasemaje kuhusu yeye kufeli mission iliyoharibiwa na kundi la kina Skoji. Amesema nijaribu kwa mara nyingine, na wao wanatoa tamko kwamba akifeli kwa mara nyingine hakuna mtu atakayekuja kumuokoa wala si huyo principal wake. Sasa naam, hii hapa ni episode ya 4 ya The Covenant. Kama bado hujatazama episode za nyuma zipo tayari kwenye channel yetu ya Kusini Icon Plus. Mimi ni Majis Junior. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili familia yetu izidi kuwa kubwa. Sasa Dagogo amekuja kwa Naomi ili ampatie taarifa kuhusu Celestine, na Naomi anampangilia kuwa sosi wake kamwambia kwamba walikuwa wanashambuliwa na kina Skoji, ila Celestine ndo alimsaidia kumtorosha. Sasa hapa anaongelewa Belema na Dagogo, anamtaka huyo sosi, ila Naomi anasema hawezi kumtaja kwa sababu za ulinzi, na bado Skoji anaendelea kumtafuta Belema. Ila Naomi, mimi nataka taarifa za Celestine, nitajie huyu mtu au nikutanishe naye basi. Dagogo, nilishakuambia taarifa nilizonazo na Celestine hayupo kwa baa yangu. Sasa huku kwa Savage na Kachi ndio safari imeanza kumsindikiza Kachi kwao, ila bibi akaomba kufundishwa kutumia bastora na Savage mchizi akuwa na iana, akamfundisha na mwishowe wakaishia kublesiana tu. Dagogo kaenda kwa mchizi wake Patrick na kuomba waende kupekua nyumbani kwa Naomi, kuna jambo anaficha, ila Patrick anasema bila kibali hawezi kwenda kufanya jambo hilo. Isitoshe kwa uhalifu gani amefanya Naomi hadi akapekue kwake. Nahisi anashirikiana biashara na Skoji. Naomi na Skoji, kwa hiyo wewe unasimama wapi? Mashaka yako yako wapi? Nimeshakuambia tayari na nimemuona Skoji akitoka baa ya Naomi. Unataka nini kingine? Patrick anasema ushahidi wake haujitoshelezi. Yaani haujitoshelezi kabisa kuwatia nguvuni watu kwa kuwaona tu machoni. Amletee ushahidi na yeye ataingia mzigoni. Dagogo akamuuliza anamuona yeye ni kichaa au? Ila Patrick akasema hajamaanisha hivyo, yeye alete ushahidi wa kueleweka, wakawatie nguvuni wahalifu. Skoji analetewa taarifa kuwa Naomi mpaka muda huu yupo baa pamoja na Dagogo na wasaidizi wake pekee. Skoji anatoa amri wakoki bastora zao na kumuita Blaze aende nyumbani kwa Naomi muda huu amuue Savage na Gato, na msafara ukaanza moja kwa moja kuelekea baa, mwingine unaelekea nyumbani. Dagogo akaenda nyumbani kwa Naomi ili akafanya uchunguzi peke yake na akakutana na Savage, wakaanza kuzichapa hapo. Na huku upande wa baa Skoji na watu wake wanamimina risasi kama hawana akili nzuri. Watu wakakimbia kuokoa maisha yao, na huku Naomi naye akaenda kuchukua bastora yake ili aweze kujibu mashambulizi, huku Skoji amekaa kwa mbali tu. Savage anauliza amefuata nini hapa? Amemfuata Sting, na yeye anamuuliza Belema yuko wapi, ila Dagogo akagoma kusema na Savage akamwahidi kumuua. Huku kwa Naomi naye akawamaliza machawa wote wa Skoji bila huruma. Skoji akaingia mwenyewe mzigoni akotaka kulaza damu, akamuita Naomi ajitokeze. Si alimwahidi atakuja baada ya masaa 24 kupita, na Naomi anamwambia Gato ampigie simu Savage ili amwambie apokee simu tangu ampigie. Huku nako ndani Savage na Dagogo wanashtuka, wanamiminiwa risasi na kina Blaze. Huku nje Dagogo anamtaka Savage waweke uadui pembeni ili washirikiane kujinasua kutoka kwa Blaze na wenzake. Naomi akaja kuokolewa na kijana wake na kuwatupia zawadi ya upendo kina Skoji. Blaze naye huku anasambaza upendo kwa kuwapelekea moto nyumba ya Naomi na wanafanikiwa kuchomoka. Na wanapokea simu kutoka kwa Naomi, ameponea chupu chupu kuuliwa na Skoji. Kamanda Stills anaongea na Belema kuwa hataki tena kushirikiana naye kwenye kazi, kwani amefahamu kilichotokea kwa wale wasichana aliompatia mara ya mwisho. Belema akashangaa nani kamwambia, maana pale watu karibia wote walikufa. Nani amemwambia? Mimi nina macho kila kona ya msitu na masikio pia kila sehemu ndani na nje ya maji ya msituni. Unifichi kitu. Kwa hiyo vipi dili lipo au halipo? Ngoja niongee na taasisi yangu, nitakurudia kukupa jibu. Sasa Kamanda Stills, naomba nitajie aliyekusanua mambo yote aliyotokea msituni. Nitakulipa mara mbili ya hili dau tulilokubaliana. Akamkata jicho kwa Celestine na Celestine akahisi jambo kwa Kamanda Stills. Unamfahamu Sting? Belema akashangaa akauliza yupo hai? Hebu nisikilize kwa makini. Na tunamuona Kamanda Stills anamsogelea Sting na kumwambia Nonso akae pembeni naye. Ila ghafla Kamanda Stills akapigwa bomba na kilichoendelea hapo ni milindimo ya risasi tu, na starring wetu ni Celestine. Na alipomaliza kuwasambaratisha watu wote akachukua simu ya kamanda na kuweka sikioni, anasikia sauti ya Belema ikiuliza kama amemaliza kazi au la.
Na wakaanza kuchimbiana mikwara na kila mmoja akimtamani mwenzake. Ila Belema anasema kama hajafa au kuondoka hapa tauni atahakikisha anamuua mama yake. Sting akauliza, unamfahamu mama yangu? Stella sio mama yako? Na Sting akamshukuru kwa kumwambia wapi alipojificha. Anatokea yule mwanamke anamuuliza anaenda wapi. Sting anadai Stella yupo matatizoni, ila anamwambia hawezi kumsaidia cause Dagogo yupo naye. Mama yangu anahitaji msaada wangu. Hapana, angalia hao watu wanahitaji msaada wako. Na Sting akawafungulia mateka wote. Dagogo yupo na Afande Patrick wanaenda kanisani kumchukua Belema ili apelekwe polisi kwa usalama wake na waanze mchakato wa kumnasa Skoji. Ila Dagogo analalamika kuna jambo halipo sawa hapa mjini, ila kama kiongozi wako angekubali twende kumshika yasingetokea, asingeua watu mbele ya umma vile. Na Patrick akampatia maji Dagogo apoze injini kwanza. Patrick anamwambia Belema amekuja kumchukua ampeleke polisi, ila mchungaji Tonye anasema hapa ndio sehemu salama, hawezi kutoka hapa. Na Dagogo anasema anapokea simu hapa maana inaita sana, ila mwenye kauli ya mwisho ni Patrick. Ila mchungaji Tonye akakaza kweli kweli. Kumbe ni Sting amempigia kaka yake, na Dagogo anamuuliza ipo wapi, maana amemtafuta sana. Kaka tulia kwanza, nitakueleza kila kitu tukishakutana, ila Stella yupo hatarini. Unamaanishaje hatarini? Kuna mtu anataka kumuua mama yetu. Mtu gani? Na tunamuona yule mwanamke wa ajabu, msichana aitwaye Belema. Dagogo akawa njia panda, arudi ndani kwa Belema anayetaka kumuua mama yake au amfuate huyu mwanamke wa maajabu? Kozi kila amuonapo kuna sehemu lazima anataka kumwelekeza aende. Ila akamkimbilia huyu mwanamke na akaletwa kwenye nyumba moja na akapewa angalizo, haijalishi chochote kitatokea hapa, asije akagusa damu. Na anamsogelea huyu manzi hapa chini na kumgusa kama mzima, ila anagundua amekufa. Akatoka na akaja kumweka chini ya ulinzi, na hapo hapo mchungaji Tonye akamuua mtawa huyo hapa kanisani. Ndiyo madoa ya damu hayo chini ya kiatu chake Patrick. Mkamate na huyu, fanya majukumu yako kaka. Na mchungaji Tonye akapiga magoti, ila Patrick anaonekana kutoshtukia kitu. Anasema anangoja muda ufike tu. Ile ghafla akamgeukia mchizi wake Dagogo na kumwangusha chini. Dagogo anashangaa na kumuita Patrick, nini hiki? Akazimishwa. Na Patrick na mchungaji Tonye na Belema wameungana, ila punde si punde anaingia mchizi Skoji kuja kutamatisha mchezo huu. Wameungana bana. Najua umeshangazwa kama mimi tu, tutajua huko mbeleni. Sasa huku kwa Papa Kalo yupo na binti yake Naomi, na tunagundua baba alimpatia kazi ya kulinda mkuki, na sasa hivi baba anamwambia ni muda wa kuhakikisha mkuki wa kichawi unapatikana na uchukuliwe na watu wengine. Naomi anataka kujua mkuki uko wapi ili auchukue na kuweka sehemu salama, ila baba anamjibu ajui ulipo, ila suni utapatikana. Naomi anamwambia kama kuna wanachama wenzake ambao wanajua ulipo si waulize, ila baba anasema suni tu atajua. Na Stella anapiga simu na kumwambia Papa Kalo anakumbuka alimpatia masharti ya kumuua Peter. Ndiyo namjua. Vipi binti yake anaendeleaje? Najua alikuona, ila wewe ulidanganya kuwa baada ya kumaliza kumuua Peter ukasema binti yake alikuwepo pale. Nikauliza kama amekuona, ukasema hapana. Stella akashtuka, amejuaje kama alidanganya? Na nasikia yule binti yupo hapa mjini, ndio anakuja kutafuta mkuki. Papa Kalo akasema naweza kuongea naye. Hayupo hapa, ila najua yupo njiani kuja kulipiza kifo cha baba yake. Ila sio baba yake pekee, na mtoto wangu Celestine. Stella, umejuaje kama Belema ni mtoto wa Peter? Najua si binti yako ndo alipewa kazi ya kumuua. Naomi akamsihi Stella aondoke hapo asije Belema akamkuta. Ila Stella akasema ikimbidi amsubirie aje ajitambulishe kwa yeye ndio muuaji wa baba yake, na tayari amefika nyumbani kwake. Huku kwa Stella akaketi kwenye sofa na mgeni Belema akaingia na kuja kulipiza kifo cha baba yake Peter. Na episode ya 4 ndo inaishia hapa. Tunatamani kujua huo mkuki unaotafutwa kama utapatikana, na muungano wa mchungaji Tonye, Patrick na Skoji pamoja na Belema una ajenda gani? Na vipi Dagogo atakutana na Sting na Stella naye atatoka salama mikononi mwa Belema? Kama kawaida, wingi wa komenti zenu ndo tapelekea episode ya mwisho kutoka mapema sana, na amueni wenyewe kesho niachie saa ngapi episode ijayo. Twende kazi. Chao.